Haki. Waheshimiwa haki. Asanteni sana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai, lakini pia kwa kutupa uzima. Pia nimshukuru Mheshimiwa kiongozi mkuu wa msafara ili kwa kuweza kutukumbuka, na pia akasema lazima nitatenga muda huu kuja kuonana nasi. Lakini niseme tu muda umetuacha, nisiwe msemaji sana, ila tu niwaombeni radhi wanachama, kwa muda mrefu mmepoteza, lakini sisi kama viongozi tulikwambieni kaeni tukaeni. Kwa hiyo mtuwe radhi sana, ndio mambo yanavyokwenda, si makusudio yao. Makusudio yao ilikuwa tushinde hapa leo kwa mchana mzima, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Kwa hiyo mtusamee sana na musamee uongozi mzima wa msafara huu. Mimi nadhani sina mengi zaidi, ila tu nataka kusema umati wa watu ulikuweko hapa, lakini kwa bahati mbaya sana kwa kuchelewa chelewa, kama mnavyojua muda huu watu wana mengi, wana mengi sana, na imechanganyika na mambo ya kilimo, na kama mnavyojua akishinda mtu mchana kutwa basi akili yake kidogo mawazo yanaharibika. Wengi wametupenya hapa, wameondoka, tuliobaki wachache, lakini mujisikie kama mmewakuta watu wa kata mzima ya Kiongoroni, kwa sababu ujumbe utaenea kata mzima ule ambao nyinyi mtakaouacha.
Awali ya yote kwanza tunapenda kumshukuru, tunapenda kumtoa shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia aliyetuwezesha kukutana leo hii hapa tukiwa wazima wa afya. Tunapenda kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kutufikia hapa kwetu Delta. Tunajua una majukumu mengi, lakini umekubali kuja kushiriki nasi katika mkutano wetu huu mfupi. Tunasema asante sana. Utangulizi. Kata ya Kiongoroni ni miongoni mwa kata zilizopo ukanda wa Delta ambayo inaundwa na vijiji vinne: Jaja, Pombwe, Kiongoroni na Ruma yenyewe. Ni kata ambayo ipo katika ukanda wa Delta kama nilivyosema, ndani ya halmashauri ya wilaya ambayo ndani yake kuna kata za Kiongoroni, Mbuchi, Maparoni, Msala pamoja na kata za ukanda wa Delta ya juu ambayo ni Salali na Mtunda. Hali ya kisiasa, ndugu mgeni rasmi, wananchi wa ukanda huu ni waumini na wapenzi na wanachama wa chama cha wananchi CUF kwa miaka mingi sana. Mwaka 2010 matokeo ya uchaguzi mkuu ukanda wa Delta ulitoa diwani mmoja tu kutoka katika kata ya Maparoni na kukosa kata zote hizo zilizotajwa hapo juu zilizobaki, yani Kiongoroni pamoja na Mbuchi kwa wakati huo kwa mwaka 2010, na kutoa kura nyingi za ubunge na rais, japo haijapatikana ushindi katika nafasi hizo kwenye chama chetu. Uchaguzi wa mwaka 2015-20, halmashauri ya wilaya ya Rufiji wakati huo iliigawa kata ya Maparoni na kutoa kata nyingine ya Msala. Chama cha CUF kiliweza kushinda udiwani Maparoni, Mbuchi na Kiongoroni, na hivyo kufanya ukanda wote huu wa Delta ya Kusini kuweza kupata viongozi kwa ngazi ya kata kwa wakati huo, pamoja na kata ya Salali kuelekea ukanda wa Delta ya juu. Wote humo tuliweza kushinda nafasi hiyo ya udiwani kwa mwaka 2015 2020. Ndugu mgeni rasmi, haya yalikuwa ni mafanikio makubwa sana kuwahi kutokea kwa wakati huo tangu tuanze uchaguzi huu wa mfumo wa vyama vingi katika ukanda wetu.
Uchaguzi wa mwaka 2020 2025, ukanda huu na wilaya mzima ya Kibiti na Rufiji haikutoa mshindi hata mmoja, uchaguzi ambao sisi tunaamini ulikuwa wa kuchakachuliwa mno. Changamoto, chama chetu kimepata na misukosuko sana, tumepata na hali ambayo tunasema ilipofika mwaka 2017 kulitokea sitofahamu kubwa kutoka wilaya zote mbili, yani Kibiti na Rufiji kwa wakati huo, hali ilipojitokeza, hali ambayo ilijitokea, hali ilipotokea iliyopelekea kumpoteza hata katibu wetu wa wilaya ya Kibiti na mwenyekiti kufariki dunia mwaka 2018 wa wilaya. Katika kipindi chote hicho hatujatembelewa na viongozi ngazi ya taifa wala chama kuja chama hiki katika mazingira magumu kama haya. Hata hivyo, kumekuwa na udhaifu mkubwa wa mawasiliano kati ya viongozi wa matawi, wilaya, taifa, hali ambayo inapelekea wasiokitakia mema chama chetu waamini kuwa chama kimekufa. Waamini kuwa chama kimekufa, na wale wasio na imani wanakubali kurubuniwa na kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hitimisho, Chama cha Wananchi CUF ukanda huu wa Delta kwa ujumla.